Sawa, Hans umezungumza vizuri sana. Kamanda Jeffrey, unafuatilia barani Ulaya huko kwa kina zaidi, hususani wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Kwa idadi ya hawa wachezaji nikiwatazama ni wengi kweli kweli, na napata mashaka kweli kweli. Kwa nini unakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni?
Wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni.
Kwa ni kwamba huu ni mzigo ambao Yanga wanapaswa kutafakari kwa kina na kuweza kuwashawishi baadhi yao ambao watakuwa na nia ya kuendelea nao. Maanake ni mzigo huu.
No, unajua kwanza kabisa haya ni maisha ya kawaida kabisa kwenye timu yoyote ile.
Okay.
Tofauti inaweza kuwa ni kwamba labda hapa leo tumeamua kufanya mjadala uwe Yanga, lakini ukienda Simba utakuta kuna watu mikataba inakaribia kuisha, ukienda Azam the same.
Naam.
Ni maisha ya kawaida kabisa. Na pia kwenye mpira hakuna uajabu wowote leo hii. Kwa mfano hivi anavyozungumza Hans, Yanga pia ndiyo klabu ambayo huwa haijawahi kuwa na shida yoyote kumwachia mchezaji yoyote yule.
Ndio.
Historically iko hivyo. Na hili ni jambo ambalo unaweza ukarudi hata miaka ya 80. Yanga kuna wakati walishawahi kuacha nyota wakubwa, the likes of kina Sunday Manara, nyota wakubwa kabisa kihistoria, ikaenda na vijana wadogo. Kwa hiyo mara nyingi mimi sitaki kuamini kwamba leo kuna mtu ambaye anaijua historia ya Yanga vizuri na kuielewa akawa kwenye nafsi yake ana tension kwamba eti Max Nzengeli anaweza akaondoka. Anaweza kuondoka na Yanga itabaki, kwa sababu any player kwenye timu yoyote ile is replaceable. Ali Daucho is replaceable, Max Nzengeli is replaceable, Aziz Ki is replaceable, Mzize is replaceable, Pacome, hakuna mchezaji ambaye hawezi kuwa replaced.
Ehe, nimependa sana hicho kitu ulichokizungumza kwamba
Na hakuna timu ambayo inaishi kwenye hiyo falsafa katika historia ya mpira wa nchi hii kama Yanga.
yes, nimependa sana hicho kitu ambacho umekizungumza na uko sahihi kweli kweli. Kila mchezaji akiondoka nafasi yake, pengine inawezekana ukapata mtu wa kwenda kuchukua ile nafasi, lakini je, utapata aliye bora kama huyu aliyeondoka?
Yes. Inaweza ikachukua No, ndo nasema ni dynamics za mpira zilivyo.
Maanake lazima hicho kitu ukiangalie. Ndio maana Yanga alivyoondoka Makambo, walileta washambuliaji wengi, wakaja kujipata Fiston Mayele.
Eventually mpaka akaja Mayele. Yes.
Baada ya Mayele kuondoka, amekuja Konkoni, amekuja Gwede, amekuja Baleke, hivi sasa Dube.
Kuja Baleke, Dube, ni ngumu kupata proper replacement.
Bado lile eneo halijapata tiba sahihi, licha
Yeah.
Ndio yani hicho unachokisema sio Yanga tu.
ya kwamba Dube anafanya vizuri. Yeah.
Kwani lini Simba waliwahi kumpata huku mwingine?
Amekuja Miquissone.
Ya lakini hakuwa Okwi. Yani impact ya Okwi, Miquissone prime yake ni ule msimu mmoja tu, hajakuwa na longevity katika ubora kama Okwi.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Hayuko mchezaji hapa, si alikuwepo Haruna Niyonzima? Kuna mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa kuliko Haruna Niyonzima katika ubora wake? Hakuna. Yanga aliwahi kuwepo Mbuyu Twite, aliwahi kuwepo mtu kama Shishimbi. Wote ni wachezaji wana impact. Kwa hiyo kwangu mimi hii attitude ambayo naiona sasa hivi, maana yake ukimsikia kwa baadhi ya viongozi, maana ukimsikia Alikamwe ukitafsiri maneno yake kwa jinsi alivyokuwa anazungumza, kuna upande mmoja of course ana focus kwenye mechi ya kesho, lakini mambo ya kufocus kwenye mechi ya kesho hayo ni ya technical, yeye hayamuhusu kama msemaji.
Kwa viongozi ama yeah. Yeah.
Yaani yeye role yake kwenye kufocus kwenye mchezo wa kesho kwa nafasi yake ni ipi?
Na
Umeelewa? Lakini pia mashabiki wanataka kujua, na ndio maana naamini hata wewe uliuliza kwa niaba ya mashabiki, kwa sababu tuko hapa sisi zaidi ya 80% ya content yetu ni kutokana na vitu ambavyo mashabiki wanauliza kwa njia mbalimbali, whether ni YouTube, whether kwenye social media and what not.
ndio. Naelewa. Yeah. Naam.
Lakini ukimsikiliza pia kwa jinsi alivyokuwa anakwepa, kwa mtu mwingine angeweza kirahisi tu kusema kwamba huyu ni mchezaji mzuri, mazungumzo yanaendelea, lakini kama yasipofikia ukomo, maisha yataendelea because that's how football works.
Yeah.
Lakini anakwepa kufika kwenye hiyo hatua kwa sababu unaona hata yeye ni kama anagwaya namna hiyo. Of course hakuna mtu ambaye anapenda kuondokewa na mchezaji mzuri, lakini mchezaji akiondoka, especially kama ni yeye mwenyewe amepata Let's say offer nzuri kwenye timu nyingine kuliko aliyokuwa anaipata hapo, you move on, kwa sababu mpira ndio uko hivyo.
Yeah, kabisa.
Na pia upande wa pili wa swali ulilouliza kuhusu kwa nini kuna mikataba mingi na expire.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza, naamini mazungumzo bado yanaendelea. Sasa lazima tujiulize kwa nini haya mazungumzo yanaendelea na hayajafikia labda ukomo mzuri ambao una conclusion kwamba huyu mchezaji atabaki.
Kabisa.
Wakati Yanga wanambakiza Stephane Aziz Ki, moja kati ya mijadala ambayo baadhi ya watu ndani ya Yanga sawa walikuwa wanayajadili ni kwamba kama wakilazimika kuoverpay kwa Aziz Ki, hiyo itasababisha inflation kwenye wage bill ya klabu nzima, kwa sababu atakuja Pacome naye atataka hivyo hivyo, atakuja Max naye atataka hivyo hivyo, atakuja mwingine atataka hivyo hivyo.
Yeah. Nakumbuka ulitoa angalizo, nakumbuka.
Yes, na ndio hiki kinachotokea sasa hivi kwamba mazungumzo yanaendelea bado.
Yeah.
Kwa hiyo
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.